Haya, Kanduyi oi! Kanduyi oi! Mulembe! Mulembe Fosi! Mulembe Randi! Mulembe Te! Mulembe Swa! Mulembe Mia! Muko salama watu wangu? Hapa ni Kanduyi. Mimi mnajua chama yangu inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Tusikize ground. Hapa Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Hapa ndio kwa Wafula wa Munyinyi. Hapa ni kwa Wafula wa Munyinyi. Hapa munasemaje? Kanduyi munasemaje? Watu ya Wafula wa Munyinyi munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mwizi ya Nzoia. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio hayo. Mimi nimekuja kama member wa family. I am your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Nani ameiba Nzoia? Nani ameiba Mumias? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anahangaisha Waluhya? Nani alipiga watoto ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Kasongo aende asiende? Mimi my cousin nimekuja, niko na jambo moja. Mimi Riggy G nilikuwa deputy president wa Kasongo. Mimi mkataba ukiandikwa kati ya Kasongo na Wetangula na Musalia nilikuwa hapo. Na mkataba ukaandikwa ndio huu. Na Wetangula na Musalia wakaandikishiana na Kasongo.
Akiwa rais yale maneno ambayo atafanya. Lakini wakakuwa wajanja, wakaweka number 1 mambo yao. Kwa hii mkataba ikaandikwa ya kwamba Kasongo akipita, Musalia Mudavadi atakuwa prime cabinet secretary, na akapata. Ikaandikwa Kasongo akipita,
Wetangula atakuwa speaker wa National Assembly.
Ikawekwa mambo mingi sana ya raia. Ya kwanza ya kwamba ndani ya miaka 5 Kasongo atamaliza project zote zimekwama hapa Western. Wakaweka namba 2,
Kasongo atajenga barabara mpya kilomita 1000. Wakaweka mkataba, Kasongo akipita atafufua Nzoia, anunue mashini mpya, alipe madeni, Nzoia isonge.
Wakaandika kwa hii mkataba, Kasongo akipita wataunganisha stima kwa watu 80% ya watu ya Western. Wakaandika ya kwamba akipita Waluhya wote watapata maji ya kukunywa na ya kulima. Sasa aibu ni kwamba hiyo maneno yote ile alitimiza ni mambo mawili:
kupatia Musalia kazi na bibi yake, kupatia Wetangula na mabibi zake. Hii mambo ingine yote ikakwama. Sasa leo wamekuwa State Lodge, ati wanapanga mkataba ingine ya kudanganya nyinyi. Mimi nauliza nyinyi my cousins, mtakubali uongo ya Kasongo? Hapa mimi nilikuweko, nataka nitoe ushahidi. Kasongo aliniita, akaita Musalia, akaita Wetangula na akaita Lusaka. Akasema hii Nzoia nataka tuuze na nyinyi mnisaidie kwa sababu nataka pia nikuwe na shares kwa hii Nzoia. Hawa Wahindi wamenunua Nzoia sio ya Wahindi, hii factory ni ya Kasongo, amejificha kwa Wahindi.
Na Wetangula alipata pesa ndani ya hiyo maneno. Musalia alipata pesa ndani ya hiyo maneno. Lusaka alipata pesa ndani ya hiyo maneno. Nzoia yenu iliuzwa na Wetangula na Musalia na Lusaka. Ningetaka muwapigie duru kwa sababu hao ndio waliuza. Kwa hivyo mumekasirika ni Nzoia kuuziwa Kasongo. Kwa sababu ya kuuza Nzoia lazima Kasongo aende nyumbani. Na wewe Wetangula usikosee Wabukusu kuja kuwadanganya ati warudishe Kasongo. Na wewe mlishikana na Kasongo mkauzia Kasongo Nzoia, na wewe Wetangula ukakula pesa. Mimi nilikuweko na mimi ni shahidi ya kwamba Wetangula alikula pesa wakiwa na Lusaka ikiuzwa Nzoia. Wetangula aende asiende? Lusaka aende asiende? Huyu Wetangula amekuwa youth winger ya Kasongo. Anafuata mtu ya Standard 2 anaitwa Farouk Kibet. Anamdanganya atakuwa president 2032. Wewe Wetangula, kwa nini wewe ni Mbukusu? Wao Wabukusu wamekuchagua siku mingi. Wewe wamekupatia heshima. Heshima umewarudishia ni kuuza Nzoia ambayo ndiyo tegemeo ya watu ya Bukusu, ile ambayo ingewasaidia. Wewe umefanya yuziwe Kasongo. Harambee! Wetangula aende asiende? Ni youth winger, si youth winger? Na Musalia na Wetangula ndio adui ya watu ya magharibi. Na nyinyi mumepata viongozi ya maana. Tuko hapa na Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu hapa na msimamo. Tuko na George Natembeya, tuko na Cleophas Malala, tuko na akina Sifuna. Musifuate Wetangula, musifuate Musalia, watapoteza nyinyi. Harambee! Nikimaliza, tumekubaliana tutatoa one single presidential candidate wa kupambana na Kasongo. Mumekubali? Ikiwa ni Wamalwa mtampigia kura, ikiwa ni Natembeya mtampigia kura, ikiwa ni Kalonzo Musyoka, ikiwa ni Riggy G, na mimi Riggy G wakinipea nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mimi wacha nitaka nirudi huko mlimani. Iko mtu ametuwekea hapo anaitwa Soprano. Mtu bure, mtu bonoko. Sasa huyo mtu ni Ayesa. Ako kama Musalia na Wetangula. Wetangula akiambiwa kitu na Kasongo anasema yes. Wewe Wetangula kuja hapa. Nataka unisaidie. Ninunue Nzoia ikuwe yangu. Wacha hiyo Wabukusu waumie. Mimi ndio mtu ya maana. Wetangula nisaidie ndugu yangu. Na Wetangula anasema ni bure si bure. Sasa hiyo mtu ya kwangu anaitwa Soprano amekwama. Akija kusaidia Kasongo anasema ni fire si fire. Anasema ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure. Nisalimiane mlimani. Niseme tutafukuza Kasongo pamoja. Wangapi tutasaidiana kufukuza Kasongo? Wangapi?
Tuendelee tusiendelee? Wamesema Kasongo aende siaka siaka, si ndio? Aende asiende? Leo ako Kakamega atameza Brufen mpaka asubuhi ifika. Sawa? Nataka niwaletee the 10th Vice President of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka.